Of course tupo na Mzee Shayo na hapa ni Moshi mkoani Kilimanjaro. Mzee Shayo ni mkazi wa kaskazini, maana ni Shayo, na kama unavyojua Shayo ni jina kubwa sana. Kwanza Mzee Shayo, hongera sana kwa tukio la jana.
Aisee, nashukuru.
Aisee bwana, mimi mwenyewe nimeshangaa sana, sikutegemea kwamba inaweza hivi.
Eh,
Ile idea ilikujaje? Hebu mimi nataka kwanza tupige story exclusively.
eh, Ai, unajua si comedy tunakuwa tunaandika script na nini, kwa hiyo ni moja kati ya scripts ambazo nilikuwa niko nazo. Kwa hiyo ni kuangalia tu ni script gani inafaa sehemu gani, lakini unajua ujinga ni ujinga tu. Kwa hiyo nikajaribu kuchomeka ujinga kwenye mambo ya maana.
Ukaamua kuchomeka ujinga kwenye mambo ya
Kwa ujinga kwenye kwa sababu pale walikuwa wanaongea vitu vizito pale.
Okay.
Walikuwa wanaongea mambo ya kusaidia jamii, mambo ya kuempower wanawake. Ile ni Female Future Program na nini. Kwa hiyo wakawa wanataka wapate kichombezo kidogo. Kwa hiyo na mimi nikaweka ujinga kidogo, watu kidogo wa relax, alafu waendelee na shughuli.
Okay. Kwa hiyo ni kwamba ile idea ni kwamba uliandaa kabisa au ilikuja tu pale automatic baada ya kumuona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan?
Niliandaa some percent, lakini pia kuna percent ambayo inatokana na pia na audience jinsi ilivyo. Unakuwa unafanya unasoma pale jinsi na nini na nini, kitu gani cha kuzungumza.
Okay.
Yeah.
Ilikuwa ni ndoto yako siku moja kuja kufanya comedy mbele ya viongozi wakubwa kwa kiwango kama kile cha alichokuwa Rais Samia pale na viongozi wengine wakubwa?
Of course, of course. Mtu yoyote unatamani, kila mtu anatamani kitu ambacho anakifanya afanye mbele ya watu wa maana. Unajua watu ambao most of them ni decision makers, wanaweza wakazungumza tu chochote ukapata fursa, ukapata maisha mengine. Kwa hiyo nilifurahi, ilikuwa ni opportunity nzuri. Namshukuru Mungu, nashukuru serikali, Mama Samia, watu wa arte. Imekuwa unyama sana.
Okay. Wengi wanatamani kujua sasa baada ya pale sasa nini kikafuata?
Yeah. Ni kufurahi tu. Au unataka kusikia kwamba mama alilishika mkono.
Alikushika mkono.
Alishika mkono.
Watu wanataka kujiuliza, imekuwaje kwaje mpaka amefanya hivi na nini, so baada ya hapa labda nini kinafuata, labda kuna namna, si unajua tena rais amecheka.
Kama nini sasa? Sasa watu wafanyaje? Amefurahi na yeye ni binadamu na yeye anafurahi, ana majukumu mengi. Yuko busy, kwa hiyo inabidi afike muda na yeye afurahi.
Okay.
Yeah.
So siku ya leo pale Superdome Masaki, Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anategemea kuwa mgeni rasmi pale katika zoezi la utoaji tuzo au ugawaji tuzo za wachekeshaji nchini Tanzania, na hii ikiwa ni kwa mara ya kwanza, na ilifanyika pale Mlimani City, nadhani pia na wewe uliweza kushiriki pale. Ikaelezwa kwamba Rais Samia Suluhu Hassan atakuwa mgeni rasmi siku ya leo pale Superdome Masaki.
Yeah.
Wewe unaonaje? Unaionaje tasnia, lakini pia maoni yako ni yapi hasa? Ingawa sidhani kama utaweza kushiriki kwa sababu upo huku.
Yeah, nimekuwa busy kidogo. Lakini tunashukuru kama industry ya comedy, especially stand up comedians wamepata fursa kufanya tukio, mgeni rasmi akawa ni rais wa nchi, kwa hiyo ni kitu kikubwa. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba comedy kwa ujumla imepata thamani.
Okay.
Kwa hiyo taifa na serikali kwa ujumla imeamua kuweka mkono wake na kuipa thamani comedy, kutambua mchango wake kwamba ni sehemu pia kubwa ya burudani ya Tanzania. Kwa hiyo kwetu sisi ni fursa ya kujinadi na kutengeneza mazingira mazuri ya kupata fursa nyingi zaidi, kutengeneza pesa na kipaji ambacho Mungu ametupa kikalipa tukaendesha familia.
Okay.
Yeah.
Mimi najua akaunti yako ya Instagram ni kubwa sana Mzee Shayo. Kwa tukio la jana wengi walikuwa wakicomment kwa upeo mkubwa sana na wengine walifikiria mengine zaidi ya pale. Comment DM zikoje kule kwenye Instagram? Maoni ya watu, simu zile na nini.
Yeah,
Maana kicheko kikubwa kile.
wengi wananipongeza kwa sababu wengi walikuja, ilikuwa kama surprise kwa sababu event kama ile haikutangazwa kwamba nani atakuwepo na itakuwepo nini na nini. Kwa hiyo ilikuwa tu ni kama surprise. Yeah. Ilikuwa kama surprise tu. Watu wengi wananipongeza, wanashukuru Mungu kwa ajili ya ile hatua kwa sababu sio kitu kidogo, ni mara chache, ni nafasi chache sana mtu unapata kufanya comedy mbele ya kiongozi. Kwa hiyo watu wengi wananipongeza. Yeah. Yeah.
Tisha sana mkubwa.
Nashukuru.
Hongera sana.
Asante.